Kwenye safety tunatakiwa tuangalie overall body ikoje, si ndio? So ukija kuangalia body ya Rav4 ilivyotengenezwa, ni kubwa kidogo kuliko body ya Tiguan. Sawa? Lakini kwenye ukubwa pia unakuja kuangalia design ya hizo body zimetumia design ipi kwenye kutengenezwa, si ndio? Sasa hivi tunatumia unibody, yani body ndio inakuwa frame ya gari. Umeona? Kwa unavyo design ile body ina matter sana kwa sababu ndio itakuwa chassis nzima ya gari. Kwa lazima zile tensile strength na unavyo design zile metal kwamba strength inaweza kabla ina zile points of stress, si ndio, kwenye body zinakuwa ziko sehemu gani.
Sawa sawa.
So kadri unavyozidi kutengeneza gari kubwa ndivyo unavyokuwa unakuwa na high risk ya kwanza kudeal na hizo points of stress. Kwa sababu una stretch nini body. So ukiangalia kwenye Rav4 body ni kubwa ndio, which is good kwa sababu in terms of safety kwamba bwana, kwenye safety wise body ni kubwa, I can be safe, engine iko mbali, ni hivyo, si ndio, that kind of stuff, kwa sababu lenyewe lina hiyo space. Lakini sasa ukija kuangalia kwenye Tiguan.